Ujambo na karibu kwenye Makala Plus. Kama ndo mara ya kwanza kutembelea kwenye Makala Plus channel, basi usisahau kubonyeza alama ya subscribe ili kuendelea kupata taarifa zetu kila tunapopakia. Mimi ni Alfred Mkenda. Taarifa kutoka Ikulu zilizowasilishwa kwa umma kupitia barua ya Ikulu na mkurugenzi wa mawasiliano ya Ikulu Zuhura Yunus zinasema kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi na kuivunja bodi ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, yani TCRA. Rais Samia amemteua Balozi James Gilawa Bwana kuwa balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Afrika Kusini. Balozi Bwana anachukua nafasi ya Balozi Meja Jenerali Gaudence Salim Milanzi ambaye amestaafu. Pia Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Balozi Saidi Hussein Nassor kuwa balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Kuwait. Balozi Nassor anachukua nafasi ya Balozi Said Shaibu Musa ambaye aliteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Pia Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Bwana Kaimu Abdi Mgeyenge kuwa mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Bima la Taifa, yani NIC. Na kabla ya uteuzi huu, Bwana Mgeyenge alikuwa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Wakala wa Meli Tanzania, yani TASAC. Bwana Mgeyenge anachukua nafasi ya Dr. Elirehema Doriye ambaye atapangiwa kazi nyingine. Uteuzi huu unaanza mara moja. Vile vile Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amevunja bodi ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, yani TCRA, kuanzia tarehe 7 Novemba 2023. Hii ni Makala Plus.